Mutahi Ngunyi aamua kubadili kutoka wimbi la Azimio la Umoja lake Raila Odinga hadi wimbi la Hustler Nation. Karibu katika taarifa za RN Media na kumbuka kusubscribe. Mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Mutahi Ngunyi anasema sasa roho imesema rudi kwenye kambi ya Kenya Kwanza iliyoko serikalini. Mutahi alikuwa ni mmoja wa washauri wa aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta na waliunga mkono mgombea wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Mchanganuzi huyo amefichua kuwa awali alikuwa ni mfuasi wa kambi ya William Ruto chini ya vuguvugu la Hustler Nation kabla ya kuhamia upande wa Azimio la Umoja. Kupitia akaunti yake ya Twitter, alisema yeye ndiye aliunda kampeni ya Hustlers kama mbinu ya kumshinda kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga kisiasa. Ni vipi mtu atasema eti ninaenda upande wa wazo lako? Mimi ndio niliunda Hustler Nation kumshinda Raila, alisema Ngunyi. Aliongeza kuwa baadaye aliitwa na kutakiwa kubadili hali, jambo ambalo alisema kwamba halikuwezekana na ndipo Raila Odinga akaweza kushindwa. Nilitakiwa kubadili wazo langu la Hustlers, lakini juhudi hizo zikafeli. Sasa ndio nimerudi nilipoanzia. Ukweli ukidhihiri, pia wewe unafaa kubadili msimamo wako, aliongeza mchanganuzi huyo. Acha nikusomee jinsi ambavyo alichapisha kwenye akaunti ile ya Twitter. How do you flip from your own idea? I created the Hustler Nation to defeat Raila. Then I was asked to reverse it. The attempt failed. Now I'm back to default settings. If the facts change, you change your mind. If supporting your idea is flipping, yes, I have flipped and then, aliongezea Mutahi Ngunyi. Kampeni za Rais William Ruto zilipigwa jeki pakubwa na simulizi za Hustlers, akisema kwamba serikali yake itakuwa ya kubadilisha maisha ya Wakenya walio chini kiuchumi. Wazo lako ni lipi kuhusiana na mchanganuzi huyu wa masuala ya kisiasa Mutahi Ngunyi kubadilisha msimamo wake kuunga mkono kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga hadi pale kwa Hustler Nation? Ningependa sana utoe mchango wako hapo kwenye comment section. Nitakuwa narejea taarifa zingine ili nikupe ni yapi ambayo yamejiri kutoka pembe nne za nchi. Hii ni RN Media, zidi kusubscribe, hapa ndipo nyumbani.